Wewe kuje.
Fungue boss, fungue boss.
Njoo fungue geti.
Mbele nani sasa?
Kuna nini hapa? Hivi nyie mna akili? Naomba mnisikilize. Nimesikia kila kitu na wala sihitaji ushahidi juu ya hili. Nilitegemea sisi wote tushirikiane kuwarekebisha watoto wetu hao wakorofi humu ndani humu. Afu leo hii mnaanza kupigizana nyinyi kelele. Sasa nisikilizeni. Wewe naomba niandalie maji ya kuoga haraka. Fanya faster. Na wewe niandalie chakula. Kama mnapigana pigana ovyo ovyo hapa. Na wewe ulikuwa wapi? Mpaka watu wanapigana, wewe ulikuwa wapi? Alafu mimi nagonga geti muda wote utake kufungua. Hivi unajua majukumu yako?
Nije nikufungulie wakati kule watu wananyundana. Wakimuua bosi.
Unajua kazi yako?
Nilikuwa maliwatoni hapo. Wakati najirudi hivi kuta watu wanadundana. Wamemkaba bosi.
Wewe kuwa makini na kazi yako.
Bosi,
Niambie ndugu yangu.
ile issue tayari. Mzingatie.
Sina shida.
Oya. Hii sio pesa tuliokubaliana.
Basi shukuru na hicho ulichokipata ndugu yangu.
Mfanya maelekezo.
Toka na hali ya sasa hivi ishakuwa ngumu. Kuna watu wanaitafuta hiyo hela hawaipati.
Ikiwa Yesu aliulaani ule mti usitoe matunda kamwe, nashindwaje kukumwaga damu wewe ambaye unataka kudhulumu haki ya mnyonge asiyekuwa na hatia? Leta pesa hiyo.
Siku nyingine utauponza.
Na mimi sitofanya kazi na wewe tena sababu nishakujua.
Hivi mama, tutaishi kwenye nyumba ya ukewenza hivi mpaka lini?
Unamaanisha nini?
Kwani wewe hujui? Tunavyoishi humu ndani wewe unaona vizuri kweli? Na haya yote umeyasababisha wewe. Au nafikiri sijui ulichomfanyia baba?
Nimemfanyia nini babako? Babako mdogo au marehemu mume wangu?
Yaani mama unanichekesha. Yaani unauliza swali ambalo kwenye akili yako linakuja picha.
Yaani wewe mtoto umekuwa tahila kabisa.
Si utaili wangu mimi kukufichia siri. Au unataka nitangaze mtaa mzima wajua ulichomfanyia babangu mpaka akaondoka duniani. Tena wewe ndio umesababisha mimi nimekuwa na maisha ya shida kiasi. Sasa hivi ningekuwa zangu chuo.
Wewe una maisha ya shida kumbe ulipo hapo.
Wewe uone.
Kiburi chako. Kiburi chako wewe mtoto.
Nafanya kiburi kwa sababu uliomfanyia babangu.
Hivi wewe mtoto, mbona unanitia majaribuni wewe? Ha? Kiburi hicho.
Kaa nalo hilo. Kaja cha upole.
Mama, mbona naingia tu afu dada anatoka kwa hasira?
Umemsahau dada yako? Cha ukorofi yule. Achana naye.
Lakini mama, sio kawaida yake, hasa kama tumemzoea kuwa vile siku zote. Lakini hapa ameonyesha rangi nyingine kabisa.
Hamna. Achana naye. Sawa?
Hata hivyo haina shida. Sipige sasa. Piga. Unashangaa nini? Shikamoo kaka.
Hivi mlishawahi kukaa mkawaza hata muwe mnafanya hata homework au kujisomea? Alafu na wewe kwa hakika unacheza michezo ya kiume.
Slow down inani oversize. Mchaka mchaka nakimbizwa na sendeshwi na mapenzi, maisha bado ni ya kishenzi. Daddy why me don't care, ukamsaliti mama maza ukamsaliti mwana, oh binadamu bwana, so bado napambana, nasaka nipate mkate ning'ate, mi bado kiokote, bora juu nifike, sometimes bora nife, kila leo bora jana, jamii inanikana, pengine nina rana, God wela you are, na kufa na njaa, mtanikiza totoro, muda naoneka soro, people zina huruma no, mindo baba mindo mama, kaka dada, sina pa kushika, na tapa tapa, jua linawaka, na waza nianze kaba, mamanzo akishoboka, nishazima data, maisha yana shule, na waza hadi nachoka, niko pipa kwa madiba, ama nishike gani?